Okay. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia asubuhi njema ya leo. Tunamshukuru Mungu ambaye ameruhusu tuweze kuamka tena na kuja mbele zake kwa ajili ya ibada ya maombi na ibada ya neno lake asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo tunaendelea na somo letu linalozungumzia kuhusu Sabato, na siku ya leo tutakuwa na somo linalosema Sabato dhidi ya ulazima. Uliwahi kusikia watu wanasema hii kazi lazima niifanye, hii shughuli lazima niitende leo, maana nisipoifanya leo sina siku nyingine ya kuifanya, na hata nisipoifanya leo nitasababisha madhara. Haina namna nyingine, lazima leo hii kazi itendeke. Kama uliwahi kusikiliza kauli za namna hiyo, ni kauli ambazo zilikuwa zinaonesha kwamba huyo mzungumzaji hana namna nyingine, anaona ni lazima hiyo kazi aifanye, anaona ni lazima huo wajibu autende, anaona ni lazima, maana asipofanya kutakuwa na matokeo mabaya yatampata yeye au watu wanaomzunguka. Ndiyo maana anasema hayo maneno ya lazima hii kazi niifanye. Sasa Sabato ni dawa inayoondoa hiyo sumu ya ulazima wa kufanya jambo fulani. Naomba tuende kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 5, tusome ile aya ya 12 na aya ya hadi ya 15. Biblia inasema, ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala binti, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Sikia maneno yanayofuata. Ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Mstari wa 15. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na kwa mkono ulionyooshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Wale wanafunzi wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, haya ni maneno Musa anawaambia wana wa Israeli kabla hajaachana nao. Wako karibu kuingia Kanaani. Mungu ameshamuonyesha Musa nchi ya Kanaani kwa mbali, na Mungu anamwambia hautaingia wewe. Na hivyo Musa anatoa maagizo au maelekezo kwa wana wa Israeli kabla wajaingia Kanaani, wakumbuke yale Mungu aliyasema zamani katika mlima wa Sinai. Kwa nini Musa anawakumbusha wana wa Israeli maneno haya ya siku ya Sabato? Mtakumbuka tukienda ile Kutoka sura ya 34 mstari wa 21, kuna maneno pale ambayo mtakumbuka yalisemwa na Musa na Mungu akayakumbusha masikioni mwa wasafiri hawa wana wa Israeli. Naomba tuende hapo kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari ule wa 21. Biblia inasema maneno yafuatayo. Sikiliza vizuri. Utafanya kazi siku sita, lakini katika siku ya saba utapumzika. Wakati wa kulima mashamba na wakati wa kuvuna pia utapumzika. Sasa naomba tusikilizane vizuri, mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza asubuhi ya leo. Sikiliza Biblia, Mungu anasema utafanya kazi siku sita, lakini katika siku ya saba utapumzika. Wakati wa kulima mashamba na wakati wa kuvuna pia utapumzika. Kumbuka somo la leo linasema SABATO dhidi ya ulazima. Ulazima wa nini? Katika muktadha wa uzalishaji, Mungu anaagiza kupumzika. Katika nyakati za udharura, Mungu anaagiza kupumzika. Katika nyakati za hofu dhidi ya kupoteza mali na uzalishaji, au kupoteza masoko, au kuozesha mazao shambani, bado Mungu anaagiza kupumzika. Watu hao walikuwa ni wakulima, na hivyo Mungu anaagiza kwamba utakapofika wakati wa kulima, utakapofika wakati wa kuvuna, na mnajua kipindi kile usipolima na usipovuna, wewe uhakika wa kuishi maisha ya msimu unaofuata unakuwa ni wa mashaka mashaka. Sasa Mungu anaagiza kwamba utunzaji wa SABATO hautaondolewa kwa udharura wowote. Utunzaji wa SABATO hautaondolewa kwa ulazima wowote wa kazi inayoonekana itaharibika. Kwa nini? Mnakumbuka kwamba wakati wa mavuno wakulima wanakuwaga na wasiwasi sana kwamba yawezekana mazao yakiachwa shambani huenda yakaoza au huenda yakaharibika. Kwa hiyo ulazima wa kuyavuna siku zote yaishe shambani unakuwepo. Lakini Mungu katika ulazima huo anaagiza kupumzika. Tunaagizwa kupumzika katika nyakati hizi zenye ulazima wa kufanya kazi, si kwa sababu Mungu anataka tupoteze fursa. Kazi siku za SABATO. Bali Mungu anatufundisha kuacha jitihada zetu za kutegemea na kutegemea uwezo wake. Kuna muda kazi fulani inaingia maishani mwako, na hiyo kazi inapoingia inaonekana ni ya lazima na unatakiwa kuifanya hata masaa ya SABATO. Na tumekuwa na hizo kauli za udharura unaotupelekea kuhalalisha uvunjaji wa SABATO. Lakini asubuhi ya leo Mungu anasema hata katika ulazima huo wa kubananishwa, wa kulazimishwa, wa kutakiwa kufanya jambo fulani, Mungu bado anaagiza pumziko litabaki pale pale. Katika maisha yetu ya kila siku kuna aina za kazi tunalazimishwa kuzifanya siku ya SABATO. Kuna ndugu zangu maaskari huwa wanalazimishwa kwenda kufanya kazi siku ya SABATO. Kuna ndugu zangu madaktari wanalazimishwa kwenda kufanya kazi siku ya SABATO. Kuna ndugu zangu wanafunzi wanalazimishwa kufanya mitihani siku ya SABATO. Kuna ndugu zangu wanafunzi wanalazimika kwenda kuingia madarasani na kusoma siku ya SABATO. Kuna wengine waliotafuta kazi siku nyingi, inatokea interview na inafanyika Jumamosi. Kwa hiyo analazimika kwenda kufanya interview siku ya SABATO ili apate kazi, maana alisubiri muda mrefu. Kuna muda unalazimika kusafiri siku ya SABATO, limetokea jambo fulani la udharura na unalazimika kwenda kufanya safari siku ya SABATO. Na mambo mengine huwa yanatokea, ndugu yako wa karibu sana ambaye pengine alikusaidia kupata kazi, ambaye pengine alikusaidia kupata kitu fulani, au alikusaidia kupata dawa ya ugonjwa uliokusumbua muda mrefu. Na siku ya SABATO ndio familia yake wanakuwa na ugeni, watakuwa na sherehe ya send off, watakuwa na sherehe ya harusi, na unalazimika kwenda kwenye hayo masherehe siku ya SABATO, maana yametokea kwa mtu wako wa karibu. Ngoja nikwambie mpendwa, kuna mwingine analazimika kwenda kufanya jambo fulani kwa sababu ya udharura wake.
Mwingine analazimika kufanya kazi siku ya Sabato kwa sababu bosi wake amemwamrisha akaifanye, na akimtazama bosi ndiye anayemlipa mshahara kila siku, na asipoenda bosi yawezekana akageuza mawazo ya kumpa posho yake. Kwa hiyo analazimika kwenda kufanya kazi siku ya Sabato. Mungu anaagiza kwamba kazi zitafanywa ndani ya siku 6, na siku ya saba watu watastarehe, maana ni Sabato takatifu. Na Mungu anatoa sababu, anasema kumbuka ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri na ulikuwa unafanya kazi bila ukomo, lakini mimi Mungu nikuokoaye, mimi Mungu ninayekupenda, mimi Mungu niliyekuondolea matatizo yote hayo, ninakualika uje upumzike pamoja nami. Unajua ni kwa nini? Mungu anataka uache wasiwasi zako mikononi mwake. Mungu anataka uache matatizo yako mikononi mwake na umtumainie yeye siku ya Sabato, naye atakutegemeza. Ulazima wa kufanya majukumu fulani utakufanya umsahau Mungu. Musa anawaonya mapema Israeli waliolelewa katika mazingira hayo ya kufanya kazi bila kupumzika kwamba wawe makini. Naomba tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 12. Biblia inasema hivi: ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Nami napenda niongee na wewe unayenisikiliza asubuhi ya leo. Biblia inasema jitunze, jitunze usije ukamsahau Mungu aliyekuokoa katika utumwa wa Misri. Usije ukamsahau Mungu aliyekuponya wakati ukiwa mgonjwa. Usije ukamsahau Mungu aliyekupa ajira ulipokuwa unahangaika na ajira. Usije ukamsahau Mungu aliyekupitisha katika nyakati ngumu wakati unahangaika. Alikuokoa katika utumwa. Kimbia mbele zake mpendwa, asubuhi ya leo. Acha kufanya kazi ambazo unaziita ni za dharura au za lazima, maana Mungu anaagiza Sabato yake uitumie wewe na yeye ili uweke matumaini yako mikononi mwake. Kumbukumbu 8 mstari wa 14, Biblia inasema, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Utakapofanikiwa, utakapopata majukumu, utakapopata mazao shambani, utakapopata ndugu wengi wakawa na misiba mingi, moyo wako usiinuke, sije ukamsahau Mungu, maana yeye ndiye aliyekuokoa kutoka katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Wakikaribia kuingia Kanaani yenye rutuba, wanaonywa wasije wakavamiwa tena na mfumo wa Kimisri wa kutaka kufanya kazi bila kupumzika, wakidhani uzalishaji utawapatia fursa, furaha na usalama. Ngoja nikwambie mpendwa, wako watu tumemezwa na kazi kwa sababu tunaamini kazi na uzalishaji ndio utatupatia furaha. Biblia inasemaje? Biblia inasema uzima wa mtu hauko kwenye wingi wa mali alizonazo, bali uzima wa mtu uko kwenye utegemezi wake kwa Mungu aliyemuumba na kumkomboa. Agano la Sabato au pumziko si kwa Wayahudi pekee au babu zetu wa zamani, bali ni kwetu pia. Agano la Sabato ni kwetu pia. Kusoma Kumbukumbu sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 3. Sabato ni muhuri wa agano kati ya Mungu na wanadamu. Kila anayeingia katika agano hili anaingia kwa imani katika Kristo Yesu, akishika Sabato kwa vitendo na kuachana na yale yote yaitwayo ya lazima, yaondoayo pumziko takatifu katika maisha yake. Napokwenda mwishoni sasa mwa somo la leo, naomba nirudi tena kusoma Kumbukumbu 5 mstari wa 14. Kitabu cha Kumbukumbu 5 mstari wa 14, yale maneno ya pale mwishoni kwenye huo mstari wa 14, Biblia imesema hivi, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Naomba niongee pointi ya msingi hapa asubuhi ya leo. Ili mtumwa wako apumzike kama wewe, kama wewe. Leo tuna changamoto ya kupumzika sisi huku wengine, yani tuwaitao watumwa wetu, wakiendelea kufanya kazi. Una frame, una vibanda unakodisha. Je, vibanda vyako au frame zako siku ya Sabato huwa zinafungwa? Au wewe unakuja kanisani vibanda vyako vinaendelea kufanya kazi? Una bodaboda au bajaji mjini au teksi, magari ya kubeba abiria. Wewe unapokuja kuabudu, kusali, je, vibanda vyako, teksi zako, bodaboda zako, bajaji zako huwa nazo zinapaki, zinapumzika? Wale watumwa wako nao wanapumzika au wanaendelea kufanya kazi na wewe ukiwa kanisani? Una vibarua au watumishi wako, je, unapopumzika siku ya Sabato wenyewe nao wanapumzika kule mashambani? Yale mashamba ulionayo kule Iringa, yale mashamba ulionayo kule Kilimanjaro, yale mashamba ulionayo kule Morogoro, yale mashamba ulionayo kule Kigoma, je, wale watumishi wako huwa wanapumzika au wanaendelea kufanya kazi wakati wewe ukiwa kanisani? Ndiyo, kwa sababu ya ulazima huwapi pumziko, kwa sababu unawalipa. Huwapi pumziko kwa sababu una hofu ya maisha. Huwapi pumziko. Onyo ni kwamba ondoa madaraja. Sabato inaondoa madaraja. Sabato inatufanya wote tuwe uniform mbele za Mungu. Watumwa na mabwana wote wanakuwa sawa, wanapumzika siku ya Sabato. Kunaondolewa madaraja, kunaondolewa ulazima, watu wote wanakuwa sawa mbele za Mungu siku ya Sabato. Na kukumbusha asubuhi ya leo, Sabato inaweka usawa kwa kuondoa matumizi ya nguvu kwa wanaodhaniwa ni wadogo au ni watumwa. Naomba nimalize kwa kusema hivi, Kumbukumbu 5 mstari wa 15. Nimalizie hapo asubuhi ya leo. Inasema hivi: nawe utakumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyooshwa. Kwa sababu hiyo Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.